Mtu mmoja tu ambaye umemleta siku ya leo ili akutane nawe. Acha neno lako likavae mwili, likakutane na maisha yetu, likayageuze na kuifanya kuwa maisha ya baraka. Ni katika jina la Yesu tunaanza na kumaliza pamoja na wewe. Amen. Naomba ukae. Bwana asifiwe sana. Leo kichwa cha somo ambacho nilipewa jana usiku kinasema hivi: katika umoja unahitaji kutambua sauti ya kiongozi wako. Katika kitu kinaitwa umoja unahitaji kuitambua ama kuielewa ama kuisikia sauti ya kiongozi wako, ili uishi kwenye umoja, ili uyaone matokeo ya umoja, ili uone nguvu ya umoja, unahitaji kuitambua sauti ya kiongozi wako. Kiongozi wako ni mbeba maono wako, mchungaji wako, inawezekana mama au baba, lakini ndiye aliyetangulia mbele yako, ndiye aliyekubali kupita mbele yako, ndiye aliyekubali kukuonyesha ulimwengu, mtu aliyekubali kubeba aibu yako wewe ikawa aibu yake yeye. Huyo anaitwa kiongozi kwenye maisha yako. Sizungumzi sana kwa habari ya kiongozi, nataka nizungumze kwa habari ya kuitambua sauti.
Amina.
Haleluya. Wengi tumepoteza mwelekeo kwa sababu hatuna sauti za mababa wala za wamama katika maisha yetu ya roho. Haujui nani anatakiwa aseme nini kwenye maisha yako, nani anatakiwa aamue unachokipitia kwenye maisha yako, na nani anatakiwa kukomesha kinachoendelea kwenye maisha yako. Lakini wengine tunao hao mamama au mababa wa kiroho, ila tumegoma kuzitambua sauti zao. Tumekataa kuzitambua sauti zao. Na unajua, ukikataa kuitambua sauti yao, sitakulazimisha, ila nitanyamaza huku naumia moyoni kama kiongozi wako, kwa sababu kiongozi wako anachukua nafasi ya wazazi wako mwilini. Kiongozi wako anachukua nafasi ya mama yako au baba yako mwilini. Unapokuja kwenye kanisa, yeye ndiye anayesimama kama baba ama kama mama katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja alikuwa anatufundisha akasema, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho hakuna wamama, kuna wababa.
Yes.
Kwa niache nitumie baba, lakini wewe usituangalie kwa jinsia ya kike, tuangalie kwamba sisi ni roho katika ulimwengu wa roho.
Yes. Oh yes.
Ukituangalia katika ulimwengu wa roho kama roho, utagundua kwamba sauti zetu zina jinsia tu ya kike, zina hiki kiflava cha kike, lakini tuna authority katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Tunaweza tukafungua na tunaweza tukafunga katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mlango ulioko mbele yako ni wa kuingia ama ni wa kutoka. Sio kila mlango. Unamhitaji kiongozi sahihi kwenye maisha yako ya rohoni atakayesema hautaki kutokea mlango ule, tokea mlango ule.
Amina.
Kuna ujinga uko kwenye kanisa kwa sasa, wanatuambia hivi, pazia la hekalu lilipasuka, wote tuna uhuru wa kwenda, lakini Mungu angekuwa mpumbavu kama angetuacha.
Naongea. Naongea. Sio kila baba anaweza kufungua lango lako. Kwa hiyo kama wewe ni popcorn kwenye sufuria, utadanadana sana kutafuta mababa. Lakini ukijituliza, kuna mtu mmoja Mungu atamuinua kwenye maisha yako, ambaye huyo atakuwa funguo ya maisha yako. Akisema unaweza ukaenda, akisema usiende unaweza ukakaa na ukapishwa na mambo mengi. Lakini ni hiari yako kuamua kusikia. Hii ni injili nyingine. Tunaweza tukasikia wote, lakini kwenye kusikiliza, kwa sababu kwenye kusikiliza ndipo nakupeleka kwenye matendo. Kwa kusikia tunaweza tukasikia wengi tu, lakini kwenye kusikiliza, fungua na mimi kitabu cha Matendo mlango wa 16 mstari wa 26. Kuna kitu nilikuwa nakitazama pale jana jioni nikashangaa sana. 16:26, nisomee mpenzi.
Matendo, Matendo, kitabu cha Matendo 16:26.
Hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hiyo injili inavyosema? Anasema ghafla kukatokea tetemeko. Ni habari za Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Biblia inasema walifungiwa katika chumba, lakini Paulo na Sila walianza kuimba na kuabudu mbele za kwenye ile gereza. Biblia inasema walipokuwa wakiabudu na kusifu, milango ardhi ikaanza kutikisika, nguvu ya Mungu ilishuka. Aliyewahimiza ndani kuimba na kusifu alikuwa ni Roho Mtakatifu peke yake. Ndiye kiongozi wao ambaye walikuwa naye gerezani. Kiongozi akaamua kutikisa misingi ya ardhi, milango ya gereza ikafunguka. Haleluya! Milango ilipofunguka, kilichonishangaza ni hichi: kwa nini Paulo na Sila hawakutoka kwenye gereza wakati ule tayari walikuwa ni muujiza? Kwa nini walikaa gerezani? Biblia haisemi kama walitoka, kwa sababu ukisoma huku chini inaeleza kwamba mkuu wa gereza alitaka kujua akifikiri wafungwa wote wameondoka. Watu wa msingi imetikiswa, milango imeachiliwa wazi, vifungo vimewachilia, na sio Paulo na Sila tu, ni gereza zima wako huru. Lakini hakuna anayenyanyua mguu kutoka nje ya gereza. Kwa nini? Kiongozi aliyeko ndani ya Paulo na Sila hakuwapa ruhusa ya kutoka nje ya ule mlango, kwa sababu nje ya mlango kulikuwa na uharibifu. Kiongozi aliyekuwa ndani ya Paulo na Sila alikuwa anauona uharibifu nje ya gereza. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Naongea na mtu hapa. Vifungo vimeachia, malango yako wazi. Kwa nini Paulo na Sila hamtoki? Hatutoki kwa sababu hatujapewa maelekezo nini kinafuata baada ya sisi milango kufunguka. Tutaenda nje, sio salama sana, kwani bora tubaki hapa, kwa sababu usalama wetu uko ndani ya gereza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu leo, kwa sababu ya kutokutambua sauti za wa mafuta waliotutangulia, ukimwombea mtu pepo likatoka, kesho ama prophetess akamo mwana wako Dar es Salaam. Mimi ni nabii wa Bwana kwa sababu nimemwombea mtoto amefunguliwa. Haujawekewa mikono, haujaambiwa toka, haujaambiwa fanya. Kinachokutia kiburi ni nini? Ni kwa sababu huna nidhamu ya kusikiliza sauti ya kiongozi anayeongoza maisha Kuna kanuni za kujifunza kumsikiliza mtumishi wa Mungu ziko. Leo sitazizungumza, mimi nazungumza kile nilichopewa. Nimesema nimepewa kwa udogo, na mimi nakizungumza kwa udogo, nikiongeza inakuwa ya kwangu. Sijui nani ambaye Mungu anaongea naye leo, lakini kuna mtu anayeongea naye hapa leo kwamba ili uvuke mahali ulipo unahitaji kusikia sauti ya mtumishi wa Bwana ambaye umeamua kukaa chini yake. Kuna wakati atasema kitu ambacho kinakukera, lakini kwenye kukerwa kwako ndio kwenye kuvuka kwako. Jana niliwaambia na binti kwenye huduma yangu, nimekaa naye miaka 18 sasa hivi. Niliwaambia jinsi alivyo, si mnakumbuka wote hapa pembeni?
Amen.
Lakini ni binti ambaye chochote kikitokea kwenye maisha yake, ana mamake mzazi hapa mjini hamwambii, ana mume wake hapa mjini hamwambii, anakuja kwanza nyumbani kwangu. Hata kama unafanya nini, atasubiri umalize vyote, alafu anakuambia, mama, nimekuja nina 1, 2, 3, alafu uanze kumsaidia kutokea pale. Ukimaliza unamwambia sasa nenda kamwambie mume wako. Jaribu kufikiri, nimemuozesha mwenyewe, ameenda kwa mume wake, amepata ujauzito, hajamwambia mume wake, kwa mama na sadaka yake. Mama, nimekuja, nimeenda kupima, nimegundua nina ujauzito. Umemwambia mume wako? Sijamwambia. Umemwambia mama? Sijamwambia. Mama, wewe ni kwanza. Yaani jamani, hata shetani akikatisha hapo, sina